Na ni kitu gani ambacho kwamba kinatuzuia? Wallahi tunasikitika sana, na mimi nasikitika kusema haya. Tuko katika wakati watoto wanaraushwa alfajiri wajiandae ili wasichelewe skuli, lakini hawaraushwi ili waswali swala alfajiri kwa jamaa. Kisha baadaye wewe unatarajia mtoto huyo awe na mafanikio katika dunia hii. Tuko katika wakati dada zetu, wake zetu, mama zetu wataamka saa 10 usiku, saa 9 usiku, waende wakaketi katika foleni ya kuchorwa hina, kwa sababu kunao ni Idi ama ni harusi, lakini wasiamke usiku kuswali hata tahajjud. Wachore hina, wasiswali kwa dharura kwamba hina yangu haijakauka, wacha ikauke, akitoa atapata hasara. Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala anaelezea kitu kilichochangia yeye afanikiwe ni mamake ilikuwa akimwamsha kabla alfajiri, akimwandaa na akimchemshia maji ya moto ili aweze kutawadha kwa sababu ya ubaridi, kisha akimfinika vizuri, akitoka naye mpaka msikitini, yomfikisha mtoto wake msikitini, ahakikisha ameipata swala alfajiri kwa jamaa, kisha mamake yarudi nyumbani. Leo ni nani katika wake zetu, katika mama zetu ambao kwamba anaweza kufanya hivi? Mara nyingi mama zetu, wake zetu wataondoka na watoto kutoka majumbani kwa kuwapeleka mashuleni, lakini hawezi ondoka na wao kwa kuwapeleka misikitini wakaswali.
MBTV, dira ya maisha yako.